Tafuta mwanamke, namwita mwanamke kwa sababu yeye alisema ni mkewe, lakini si mke wake. Uhakika nao huo. Akamleta, akafanya, akaweka caveat. Tukafuatilia caveat, tukakuta kwamba yule mtu aliyomweka sio mke wake. Mimi nimefuatilia mimi mwenyewe mpaka Dubai, nikazungumza naye, kuna mumewe, tukakuta kwamba sio mke wake.
Ndio.
Wewe umepata mteja wa bilioni 4, ukaona wewe bilioni 2.1 umtikise, ukimpata waziri naye kidogo akahamia upande wako.
Pale. Kweli mheshimiwa, usisikie maneno ya mtaani.
Ah, sasa mimi si mtu wa mtaani.
Sasa tumekuja, bwana alikuwa anataka nimlipe pesa nyingine ya ziada milioni 300 pasina sababu yoyote.
300 ile anakudai 300.
Ni nyingine ambayo sijui posho sijui nini, lakini anajua mwenyewe. Mimi nikamwambia siwezi kukulipa 300
Mapatano yalikuwa kiasi gani?
hiyo mbili mbili hamsini, lakini yeye anataka 300 ya ziada. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kukupa hiyo 300 kwa sababu si haki yako. Tukaweka vikao vingi tu, mojawapo tukamtuma jamaa akazungumza naye, yeye akang'ang'ania hiyo hiyo. Nikawa naletewa summons moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Ya pili imekuja kwa ajili ya kuwa mimi nisifike hapa. Nilimtuma mtu nipate majina ya wapangaji, lakini bwana akenda akakazia hukumu yake wa kwamba mimi nisitakiwi kufika eneo hili wala nini wala nisiguse eneo hili. Tukashinda kwenye hukumu, tukaambiwa bwana hakuna hukumu hiyo. Sasa mpaka leo hii baada ya kukao na wewe, huyu bwana akaja akaomba radhi, na huyo mwanamke ambaye nakwambia yupo kwenye nchi hii sasa hivi, lakini anaishi UAE, kaja hapa kwa ajili ya kufuta. Kwa hiyo sasa hivi wanahangaika kwa ajili ya kufuta na kuniomba radhi na nini. Sasa sijui huyu bwana mwenyewe yupo atajieleza mwenyewe, ninayozungumza hapa ni sawa sio?
Tuweke wazi mheshimiwa, sikumwambia.
Ukuweka kiapo kwamba una mke.
Yaani kumwambia ndio nataka kuambia, ngoja naongea.
Kipo kiapo.
Ndio namjibu yeye.
Unasema ukujua sheria ya mke, lakini mauzo yako
Lakini kiapo kiliwekwa kwamba mimi sina mke, kiliwekwa mheshimiwa.
ukuweka kiapo kwamba sina mke. Kiapo aliapa nani?
Mimi hapa mheshimiwa.
Basi maana ulimwapia huyu una mke.
Ndio sawa sawa.
Ukisema ukujua sheria kwamba atakuwa na mke, maana bilioni 1.95 sio hela ndogo.
Sawa sawa.
Wewe uliambiwa kwamba kuuza nyumba mtu mwenye ndoa akina sie waume akina Bi Mariam, lazima Bi Mariam naye atie saini. Wewe ukasema mie sina mke, ukasaini kiapo.
Alipokuja mtoto wangu, kwa sababu mke mimi siishi naye. Alipokuja mtoto wangu namwachia ofisi, katika kuangalia angalia madocument akakuta na yeye mtoto yule sikumwambia kama mimi nauza. Alipokuta ndo akamwambia mama yake, mama yake ndo akafungua hiyo kesi. Na akafungua kesi kwa madai aidha mimi nimpe nusu ya hela kwa sababu nini? Kwa mimi niliwaahidi kwamba nyumba hii ni ya kwao wao.
Kwani mkeo au kaolewa na mtu mwingine?
Kuolewa na mtu mwingine mimi si maana mimi sikumpa talaka. Mimi tuligombana, yeye aliondoka nchini. Unaona, sikumpa talaka, lakini ni mke wangu.
Sasa kwenye Uislamu inakuwaje mwanamke akiolewa na mtu mwingine?
Sasa samahani mheshimiwa, nitakuuliza swali moja.
Ah, sio samani. Ah, ndio swali moja. Kwenye Uislamu mwanamke akiolewa na mwanaume mwingine inakuwaje?
Mimi nitakujibu kwanza. Mimi nitakujibu.
Mimi
Kwani tunatawaliwa na Shariatul Islamia ama tunatawaliwa na demokrasi?
nakuuliza kwa imani yako wewe.
Na mimi kwa imani yangu mimi, kwanza kipindi tu kama hujaishi naye anakuwa sio mke wako.
Ndio.
Hata ikifika miezi 3 mpaka miaka 3 anakuwa sio mke wako. Sasa wao wakadai, na hilo mimi nilimwambia, wakadai kwamba sisi ndio akafungua, lakini baadaye alipokuja kufungua kweli
Akaenda mahakamani. Wewe kule mahakamani ulikuwa shahidi wa huyu bwana?
mimi mahakamani mimi sikukataa kama mmeuza, kwa sababu alitushtaki mimi na huyu bwana.
Ulikuwa shahidi yako mimi nimemuuzia, nimeapa kiapo na huyu sio mke wangu.
Kama nilivyoongea na wewe ndio unafahamu.
Alifanya hivyo.
Kufanyaje?
Mahakamani
Yaani mahakamani alikuwa shahidi yako wewe.
Yeye alikuwa supported na yule mwanamke. Kila anachodai yule mwanamke yeye akawa nakikubali.
yani
Hata maandishi kwa jaji yapo.
Unasikia maneno hayo?
Yeye yuko supported na mwanamke.
sasa nitakuelekeza.
Au usielekeze, mimi nachokuuliza. Ulivyoenda mahakamani, ulikuja upande wa huyu bwana, bwana mimi huyu mwanamke alikuwa mke wangu, hatuishi wote, kaolewa Arabuni. Mimi nimemuuzia huyu bwana na kiapo nimeapa. Ulifanya ushahidi huo?
Sasa kwa pale sikufanya ushahidi,
Au ulikuwa upande wa mkeo ukawa unapambana na huyu bwana?
Hakufanya, alifanya upande wa mke wake.
sikuwa sana upande, kwa sababu mimi nilikubali kwamba nimeuza kila kitu. Sasa mpaka baadaye bwana alipokuja kwako, mimi nikamsihi sana yule mwanamke, nikamsihi sana kwamba bwana haifai Jamila
Nani Jamila? Si nimemwita leo asubuhi, kwani hajaja?
na babake anaumwa sana, na babake anaumwa sana, namweleza yeye akwenda mahakamani, alienda siku mara moja siku mara mbili basi.
Nimtumie ambulance. Sasa huko mahakamani kwa anaendaje kama anaumwa? Hakwenda.
Sasa mwisho tukakubaliana kwamba bwana, sisi tuongee na huyu bwana kila kitu tu release, na kweli akishiriki wakili wangu mimi, wakili wake yeye Limo na wakili na baada
Hiyo lini hiyo? Baada nyinyi kuwaita nyinyi,
Jana baada ya wewe
ya kuja kwako
mimi nilivyowaita.
kutuita ndio yeye akaja, ndio.
ulivyotuita, ndio mimi nikamwambia na mambo yameshafika kwa mheshimiwa waziri, sasa naomba tujaribu na sisi vile vile kuyamaliza. Na kweli mimi nikaandikisha nikatoa ushirikiano, na jana tukakubaliana jana majuzi kati karibu mara nne tumekaa vikao kwa pamoja mpaka mwisho tukaamua yale yote yule ambaye baadhi ya
Sasa vikao vya nini? Kikao cha kwanza kuuza nyumba, kikao cha pili kulipana, cha tatu kabidhiana nyumba. Sasa vikao vingine vya nini?
Kikao unasema vitatu vinne hapa, ni kikao kimoja tu jana, mimi tumekaa kimoja tu jana.
Sisi tuko tayari mheshimiwa. Kimoja, alafu nyingine ilikuwa mnapigiana walileta zile document.
Basi. Kimoja kikao jana, na huyo unaosema kaja, Jamila kaja jana tulikuwa naye.
Lakini tulikuwa tunawasiliana.
Sasa huyo bwana kuanzia Novemba, huyo bwana kwa tajiri kweli kweli, anaweza tajiri wa pesa ama tajiri wa moyo. Kuanzia Novemba katoa bilioni 1. Maana mimi habari hapa ninayo.
Ndio.
Wewe umepata mteja wa bilioni 4, ukaona wewe bilioni 2.1 umtikise, ukimpata waziri naye kidogo akahamia upande wako.
Fine. Kweli mheshimiwa, sisi mambo ya mtaani.
Ah, sasa mimi si mtu wa mtaani.
Sawa sawa, basi sawa kama basi imekuwa vizuri.
Safari nimepata waziri mtu wa mtaani. Mimi sijaja mjini na begi, mimi nimekuja mjini uchi.
Waziri mtoto mjini, sawa sawa.
Ina maana mimi ningehamia upande wa bilioni 4, si ndio na utaratibu ulivyo mjini.
Ndio.
Huyu mzee ngamba sikiliza bwana, unadai shilingi ngapi?
Ungenunuliwa kwa lugha nyingine.
Ehe. Wewe unadai shilingi ngapi? Bilioni 1.95. Tukoke na riba, tukoke na milioni 200. Tuchukue bilioni 4 ile, tumtie bilioni 2, sisi tubaki kwenye bilioni 2.
Basi nimeshaomba radhi, nimeshakusikia, sitafanya tena.
Hiyo sio haki shekhe. Hiyo sio haki.
Sawa sawa, uko sawa mheshimiwa.
Na huyu bahati nzuri Mtanzania, sio utamuuzia mgeni, sio utamuuzia mtu anayejua biashara, utamfrustrate. Kuna mtu juzi Kariakoo kauza nyumba bilioni 5, kashauza nyumba wapangaji wanakataa kulipa. Mtu kakopa pesa benki. Sasa kazi ya serikali ni kuhakikisha kila mtu anapata haki yake. Ndio kazi ya Dr. Samia. Ndio kicholeta hapa leo.
Ndio mheshimiwa.
Wewe umepatana mtu bilioni 2.25 ndio riski yako. Huyo wa bilioni 4 alochelewa sio riski yake, ni hela nyingi ndio, lakini mtu ana haki zake, na sisi hatuwezi tukaacha kusimamia haki za watu, hata kama inaonekana kule upande wa pili kuna nini, kuna mzigo.
Ni kweli. Ni kweli mheshimiwa. Sasa lakini ni kweli.
Hapana, mimi nafanya uadilifu,
Uadilifu
Sawa sawa.
uadilifu haki za watu.
Na ingekosa wewe ilikuwa hali mbaya.
Kwa Hadija alikuwa msajili, tukirudi ofisini leo, asitoke mtoto ofisini mpaka hati yake itoke leo.
Asante mheshimiwa.
Kamishna, asitoke leo mtu ofisini. Kama mtakesha ofisini, mtajua wenyewe mtu hati yake itoke.
Asante mheshimiwa.
Sawa sawa. Wewe Ruta, nashikana afisa tarafa kisha DC, hawa wapangaji watambulisheni kwa mmiliki mpya.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Maana Kariakoo nao wapangaji nao wana ujuaji wao.
Sawa.
Kodi shilingi ngapi hapa mlango mmoja?
Kweli mimi ndio kipindi hicho hicho mimi nilinunua.
Na kodi hapa maeneo haya kodi shilingi ngapi mlango mmoja?
Lakini mimi karibu milioni 2, 1,500,000, milioni
Milioni 2. Mlango hapa Kariakoo milioni 2. Kwa mwaka milioni 24.
Kwa hiyo kwa sababu hii kubwa.
Kwa mpangaji anaona achukue milioni 24, bora mpe wakili milioni 5 akapambane mahakamani, wamsumbue mwenye nyumba. Na ndio maana nimemwelekeza kamishna wa ardhi na katibu mkuu, tunafanya marekebisho ya kanuni za mwaka 2001 zinazotumika kwenye sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999. Tuwe na format ya mikataba inayoendana na mazingira ya sasa. Nyumba ikiuzwa Kariakoo, ajulikane msimamizi wa mirathi ni nani, warithi ni nani, wapangaji wote wawe kwenye mkataba. Mpangaji alipa miaka 3 ajulikane, alipa mwaka mmoja ajulikane, ili mwenye nyumba anapotumbukiza pesa kesho apate nyumba yake. Swala atumbukiza pesa, kesho anakuja mke, kesho anakuja mpangaji, watu wanahangaika. Mtu amechukua pesa benki, benki wanaweza kuona huyu mtu tapeli. Kwamba hii pesa alochukua akapeleka wapi? Mbona nyumba uliombea utalipia, utatuletea si hata tuweke security iko wapi? Tunaanza kesi juu